Ugumu kwa maana ya mechi ya fainali, ukiacha ugumu unaotokana na profile ya game yenyewe, mechi ya Simba na Yanga ni mara ya kwanza kwenye kombe la Azam Sports Federation hizi timu kukutana katika hatua ya fainali. Mwaka jana, msimu uliopita walikutana nusu fainali, Simba kashinda bao 4-1, sio robo fainali, Simba kashinda mabao 4. Wanakutana fainali leo hii Kigoma kwa mara ya kwanza. Mechi ya hivi karibuni Yanga alishinda bao 1-0. Kiufundi walimu wanafahamiana, wachezaji wanafahamiana. Mimi naiona ikiamuliwa zaidi na mwalimu ambaye ataweza kuiangalia game kulingana na mazingira yake jinsi yalivyo. Umeelewa? Cha kwanza kabisa ni kwenye aina ya wachezaji ambao naona wanaenda kuamua game. Kwa mtazamo wangu naona wachezaji ambao hawazungumzwi sana ndio wachezaji kwenye mechi. Kwa maana ya Simba na Yanga wapo opportunity wachezaji ambao kwa msimu mzima hawakupata nafasi ya kucheza, inaweza ikawa ni sehemu ya kutaka kuonyesha dunia na kuwadhihirisha mashabiki na kuwapa confidence viongozi wao kwamba bado hao wachezaji wana deserve kuichezea hizo timu. Kumbuka baada hii mechi ya mwisho wa msimu, baada hapo timu zinafanya usajili, kuna wachezaji inabidi waachwe, kuna wachezaji inabidi wasajiliwe, si ndio? Kwa hiyo kama mimi ningekuwa ni sehemu ya benchi ya ufundi ya timu hizi mbili, yani mimi singehangaika kwa kuwapa nafasi wachezaji ambao wanaonekana tayari ni wachezaji wameprove, wachezaji wenye majina makubwa. Ningewapa wachezaji kwa mfano Simba, the likes of Sheva, Ndemla, si ndio? Mimi kwangu mimi naamini wale wangeweza kuamua game. Kina Waziri Junior kwa upande wa Yanga, mchezaji kama Ditram Nchimbi au Makapu, umeelewa? Ni wachezaji ambao naamini wana uwezo lakini wamekosa nafasi. Kwa hiyo kwenye situation kama hii wanaweza wakacheza mara 200 ya matarajio ya kawaida. Kwa hiyo ikawa ni faida kwa timu.